Viongozi wa kitaifa. Safari hii ni zamu ya Dodoma kutekeleza kwa vitendo msukumo wa Makamu wa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan wa kuifanya Jumamosi ya pili ya kila mwezi kuwa. Wananchi waliofika uwanjani hapa Jamhuri walipata fursa ya kupima afya zao. Mashirika mbalimbali ya tiba yaliweka mabanda yao walioyatumia kuchunguza afya za wanamichezo.
Anapimwa macho, kwa hiyo wale ambao tayari wameweza kupata madhara wanapewa tiba, alafu wanarudishwa. Lakini pia tuna kitengo cha kukagua meno, kwa sababu watu wengi wanakuwa hawajui wana kisukari. Ukipata kisukari unapata ganzi, ukiwa na ganzi unaweza ukajiumiza bila kufahamu. Kwa hiyo wengi wanakwenda hospitalini tayari wana ganzi mpaka 7 watu wanapata, kwa sababu walikuwa hawajui wana kisukari, kwa hiyo wanaenda wakiwa wamechelewa. Kwa hiyo hili gari nafikiri kwenye hii kampeni yetu itatusaidia sana Tanzania nzima kuwafikia hasa watu wa vijijini, na ikiwezekana tukawa na magari.
Wakilenga kuangalia zaidi magonjwa yasiyoambukiza, kisukari na shinikizo la damu, na pia uzito stahili kwa kiwango kinachopendekezwa na wataalamu wa afya.
Tunatakiwa kufanya mazoezi angalau mara tatu kwa wiki kwa muda usiopungua dakika 30 ili kujilinda na magonjwa yasiyo ya kuambukiza kama vile kisukari, magonjwa ya moyo, shinikizo la damu na saratani. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninalokuomba kupitia hadhara
Kuki zinazopatikana kwa kufanya mazoezi.
Ni muhimu sana kila mmoja kutenga muda wake mdogo kwa ajili ya mazoezi. Mazoezi ya mwili yanasaidia sana kukufanya kuwa na mwili uliochangamka, lakini mazoezi ya mwili yanakufanya kuchangamsha mwili na kuondoa vile virusi vya ugonjwa.
Kwa hiyo tunaomba hebu
Tuendelee na mazoezi.